Anasema habari hapo studio, naitwa Chaka la Simba Gulue halali jina maarufu mno wa mtaa kutoka mkoa wa Kagera. Tuko pamoja sana. Mko poa? Si tuko poa kabisa hapa. Anasema mambo vipi hapo mjengoni? Sema kweli, wanawake sasa hivi si wanawake bana, bali ni urembo. Anasema habari ya mjengoni, tupo pamoja sana. Kuna dada nampenda, lakini nikimwambia anitumie hata jelo anasema hana, lakini mimi akiniambia namtumia. Kwa hiyo ipoje hapo?
Mapenzi huwa hatufanyi competition. Kila mtu ana play kwa part ambayo anaamini amefanya kwa ajili ya mwenzie bila kulazimishwa.
Kabisa.
Yani huwa hatufanyi competition. Kwenye mahusiano hatunaga mashindano.
Ndio.
Anaweza kukwambia hana, si kwamba hana, anayo, ila haamini kwamba wewe ndio una. Yani kwamba nina shida ya 500. Sina.
Atakuwaje na shida ya 500?
Yani unakoje, yani anakuambia sina kwa sababu anajua mwenyewe unamkejeli kwamba wewe unakosaje shilingi 500.
Ndio.
Kwa hiyo usije ukampima mtu kwa vitu vidogo sana kama hivyo vya kwamba umemwomba 500 hana, unauliza kuna mapenzi ya dhati. No.
Anasema mambo vipi dada, mimi ni Dobi wa Tegeta, nipo pamoja mpaka mwisho, asante. Anasema mambo vipi hapo mjengoni, niite Mwana Ngalia kutokea Dodoma. Mimi naomba ushauri, nina mtu nampenda, ila yeye anapenda pesa na vichipsi, ila kukutana kimwili hataki.
Mbona wanaume wanalalamika sana leo amne?
Sielewi, wametendwa.
Mbona mwezi wa tarehe Valentine mkulikuwa mna lawama sana, ama walikuwa watu wapole alafu sasa hivi ndo makucha yameanza kuonekana?
Baada ya Valentine mambo yametokea.
Naona baada ya Valentine sasa nyeupe na baki kuwa nyeupe, nyeusi na baki kuwa nyeusi. Anyway, pole sana. Yanapotokea changamoto au mambo mbalimbali ambayo anakufanya upate wasiwasi kwenye mahusiano, siku zote wanaambia kwamba punguza spidi. 20 Power alishawahi kusema kwamba ukiona maji yamezidi unga, unga umezidi maji, itakubidi utulie. Kwa hiyo popote unapoona hakuna usawa kwenye balance, yani kwenye mzani wako hakuna balance iliyo sawia, tulia kidogo, usije ukaumia zaidi.
Anasema mambo ni aje mitamboni hapo. Ray Mo, it's my name. Nawapata vyema nikiwa Zanzibar. Mimi mapenzi siyapendi, lakini nitatimiza kuoa ili maandiko yatimie, ila kwa sasa vicheche wa town siwataki.
Atatimiza maandiko ili hasa vicheche vya tauni. Mke unampataje? Unaweza kumpata mume kwenye vicheche. Lakini hivi watu amna mke anatengenezwa ama anakuwa automatically wife?
Mke anatengenezwa.
Mke anatengenezwa. Wewe unaamini mke anatengenezwa?
Wapo wanaotengenezwa na wapo ambao naamini mke anatengenezwa mimi bwana.
Kwenye kutengeneza huko mtu anakuwa tayari kutengenezwa kwa huyo mtu anayemtengeneza ama anatengenezwa kwa ajili ya mtu wa baadaye?
Anatengenezwa kuanzia mdogo kwa ajili ya mtu wa baadaye.
Yani tuassume sasa ni binti ameshatoka kwenye level ya wazazi kuishi naye. Yani yupo kama wewe hivi sasa hivi, una maisha yako labda, upo, achana na kuishi kwetu bwana, wewe unaishi kwako.
Mimi naishi kwetu. Mimi naishi kwa wazazi wangu.
Achana na wazazi, tuassume yani kwamba uko mwenyewe. Yani natolea mfano.
Sasa huwezi kuassume na mimi. Niambie.
Natolea mfano kwenye eji ya kwako, yani binti kama wewe hapo chuo ambao umeshamaliza chuo hapo kwenye maeneo ya kazi. Kuna wengine swala la kuwa wife hawafikirii tena. Yani hawapo tayari kwa muda.
Yeah.
Watu wakiambia nataka nikuoe, nilete taarifa ama nipeleke taarifa zangu nyumbani kwenu, wewe unaweza usiwe tayari. Je, kwa wakati huo ni hauna sifa za wife material ama unatakiwa utengenezwe kuwa wife material?
Kwa wakati huo unaweza kuwa na sifa za wife material ila hauko tayari kuwa wife material.
Basi nimekuelewa vizuri.
Yeah.
Nimekuelewa vizuri.
Umenielewa? Yeah. Anasema jamani, mapenzi hayana formation. Yaani hayajawahi kutabirika kwamba mwanamke umpe kitu fulani ndo umfanye awe katika right way. By me Hustler from Zenj. Anasema mambo zenu hapo mjengoni ni sawa. Jamani, message zinaingia sana. Anasema naitwa Rahin. Niliachana na mpenzi wangu kwa sababu alikuwa baba yake Maana tulikuwa na mahusiano tangu darasa la 6 hadi tukamaliza kidato cha 4. Baada ya kukaa miaka 2 nyumbani, baba yake alirudi kutoka nje ya nchi, akachukua familia yake na akamwambia yule msichana aachane na huyo mwanaume. Mimi sitaki maskini. Nilimuuliza mpenzi wangu, sawa babako amesema hivyo, vipi wewe kwa upande wako? Akanijibu sijui. Da, niliona dunia inazunguka.
Kwenye nani hizo nishakutanaga sana na visa vya mahusiano ya tajiri pamoja na maskini.
Na maskini.
Japo
Kwani ili uwe maskini wanapimaje?
maskini yani amepimwa kwa kutokuwa na uwezo wa kuafford upande wa pili. Sio kwa ajili ya kwake, unaweza kuwa ni maskini wa furaha, wa pesa, lakini ya ametajwa maskini kwa kuhofiwa kutokuweza kuafford baadhi ya vitu kwa binti, kwa sababu maisha ambayo amelelewa binti ni maisha ghali sana. Kwa hiyo huenda kuna vitu vingine binti anaweza akahitaji labda iPhone 18, alafu muda huo mwanaume hata tu iPhone 11 hajawahi kufikiria kama ataimiliki, ama bei yake hajawahi kufikiria atakuja kununua simu ya gharama kiasi hicho. Kwa mwisho siku unaweza ukaona kama ni mzigo kwako. Kwa hiyo kwenye situation kama hiyo, mnapokutana labda mwanaume umekutana na mwanamke ambaye kwao wapo vizuri sana, alafu mzee kaweka ile ngumu.
Ngumu.
Mara nyingi hii vitu wanapiganiwa na wawili, mwanamke na mwanaume. Wazazi sometimes huwa wanaamini kwenye kile wanachokiamini wao kwamba okay, mtoto wetu naye inabidi apite kwenye njia ambayo sisi tumepita mpaka kufanikiwa hapa. Lakini inapofikia katika hatua hiyo huwa ni vita ya wawili, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kupambana na mwanaume na mnakuja kufikishwa kwa familia ya mwanamke, mwanamke anaonekana hana maamuzi kwamba sijui. Kwa hiyo mwisho wa siku wazazi watachukua tu nafasi kubwa, kwa sababu ni wazazi na binti atasikiliza upande wa wazazi. Lakini kama binti angesema ya kwamba hata wazazi wazungumze vipi, as long as moyo wangu umeamua kuwa na wewe, hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kunitenganisha. Wadada wa namna hiyo, visa vya namna hiyo ushaona sana, wadada wamesimamia sana kila wanachokiamini, na mwisho wa siku wazazi wamelegeza, wakaona anyway, basi muite kijana tuzungumze naye, tumuulizie elimu yake, ama kuna kitu gani ambacho anaweza kufanya, tunaweza tukamsupport na akafika mbali zaidi, na mwisho wa siku mtoto wetu kaa katika eneo zuri. Lakini kama mwanamke amekwambia sijui,
Kwa hapo anaposema yeye hajui, inakuwa kabisa kwamba hakuna mapenzi au hajawahi kukuchukulia kama wewe ni mtu wake wa maana au
anaweza kuwa taratibu. Inamaanisha yupo tayari kufight for, hayupo tayari kufight for. Mahusiano kupigana mwenyewe inakuwa haileti maana, kwa sababu tunapokuwa kwenye mahusiano tunapendana, spend, tunakuwa in love wote. Umeona? Kwa hiyo inapokuwa imetokea jambo halitakiwi kupambaniwa. Kuna mambo mengine hauwezi kupambana mwenyewe. Mwanamke ndio familia yao walioweka pingamizi. Mimi na nguvu gani ya kuifanya familia iseme yes, mimi na mwanamke? Nani ambaye anaweza kana kauli kubwa? Ni mwanamke.
mwanamke.
Mwanamke kwa sababu ndio nyumbani kwao. Mwanamke anaweza kusema baba, mimi sitaki chochote. Yaani kuna watoto wa kike wengine mpaka wanasusa kula, watoto wengine mpaka wanasusa kwenda nje ya nchi. Siwezi kwenda nje ya nchi kwa sababu mmenifungia furaha yangu. Mnalazimishaje mimi nikakae nje ya nchi? Na watu wanakuelewa, mama hii muda kama huu usiku huu amekaa anazungumza, baba fulani, hebu tumwache tu mtoto wetu, hamna namna. Umeona?
I say.
Tumwache tu, tumruhusu. Kwa mwisho siku wazazi wanaona kweli mtoto amesimamia kile anachokiamini na wanamruhusu.
Yeah.
Lakini kama mwanamke amesema kwamba sijui, inamaanisha kwamba huyu yupo tayari kwa lolote lile litakalotokea. Mzazi akisema achana naye, basi mahusiano yatakuwa yamefika mwisho.
Anasema jamani, mimi naogopa wanawake, kila nikiwaona moyo wangu waenda mbio, naishiwa nguvu mwilini mwangu. Naitwa Omari Katari kutokea Mkata Handeni, Tanga. Sijui wanawake wamekufanya nini bwa Omari, lakini tusifikie hatua hiyo jamani.
Na mimi na napo kwa sababu ana hofu sana, yupo sahihi pia. Anapokuwa na hofu ukuta kuna kitu kimemkumba. Kwa hiyo endelee kuishi kwenye hofu akiwa anafanya mambo mengine ya msingi ambayo anaweza akampa furaha na amani ya moyo wake kwenye maisha. Kuogopa sio mbaya. Simuona kuna mwingine nani yule wa kule Mexico kakamatwa tu kwa ajili ya manzi yake, mwanamke wake tu kamchomesha. Kwa hiyo anaweza akawa anahofia na yupo sahihi.
Anasema habari hapo mjengoni, ni TJ. Kuna mtu nipo kwenye process za kuconnect naye, ila ananizungusha sana mpaka sasa inaelekea miezi 3. Nisiamini na siamini, wiki hii ndo ananiambia ana mtu wake. Sikutaka mengi, nikamwambia sawa. Aliniuliza mbona umekata tamaa mapema? Nikamwambia na kuacha ufurahie kwa sababu nakupenda. Anachonichanganya, ananionyesha kunijali Na mimi ninavyompenda ndo nazidi kuchanganyikiwa. Sijui nifanye nini tena.
Kuna mawili, binti anaweza akawepo single lakini ana kuna mambo tu mengi mengi kwake ambayo anapitia na yupo tayari kuingia kwenye mahusiano kwa wakati huo, japo anafurahishwa sana na kampani yako kwako, ama yupo kwenye mahusiano ambayo yapo cool sana, yani yupo kwenye mahusiano lakini haeleweki. Ukimuuliza yupo kwenye mahusiano, sijui kama nipo naye ama hatupo. Kwa hiyo anapokuwa kwenye situation anaweza akajikuta ameruhusu gap jingine kwenye maisha yake kuweza kuingia. Au magap ndio kama hayo sasa ambayo mtu anafukuzia. Na ndio maana mimi kwenye mahusiano nishasemaga ya kwamba mwanamke wangu hakuna urafiki wowote wa ukaribu sana na mwanaume, kwa sababu mwanaume unapokuwa na urafiki na mwanamke, wanaume wengi wanasubirishiaga upate emergency huku wakiamini ya kwamba anytime ukipata emergency mimi nitaingiza swaga zangu. Kwa hiyo ndio maana sisi wanaume wengi tunazuia sana ule ukaribu na mwanaume, kwa sababu muda wote hao huyo mwanaume atasubiri mimi nigombane na wewe ama nikuache wewe, na mwisho wa siku lazima atakuja kufanyaje, kuingia. Kuna ule ukaribu wa kikazi sio mbaya, lakini unakuwa na mipaka. Lakini ukiniambia huyu ni best yangu, rafiki yangu, siwezi nikakuelewa. So miezi mitatu kwako inaweza kuwa midogo. Kuna mtu anatusikiliza hapa, yeye amezungushwa miezi 6, 7 akakubaliwa. Kwa hiyo nenda na moto taratibu. Yeye kama ameonyesha kujali, sasa wewe onyesha kutokujali. Sio kutokujali kwa kumuignore sana, hapana. Unaendelea kuwa naye kwenye maisha yako, lakini ni mtu ambaye utafocus na life yako, ila mambo unamjibu tu poa, ni aje, safi, uko poa, yes, mamka poa. Yani stop kwanza kuzungumzia sasa vipi jibu langu, usianze kuleta hizo mada. Tulia kabisa. Umeona, wewe endelea mambo yako na mwisho wa siku mambo yatakaa vizuri.
Ah, Lucas.
Atakuja mwenyewe tu kwenye mstari ukiendelea kufocus na issue zako.
Wewe ndo mtetezi wa wanaume.
Anaweka tu wazi kusema mimi sina mwanaume. Yaani usianze kila mkichati tu leo wiki nzima unamzungumzia yani wewe kausha, usizungumzie masuala yote ya mahusiano.
Ah, kio.
Akitafuta salimia tu kawaida nini? Yeye mwenyewe ndo atakuja. Yeye mwenyewe ndo ataelewa hapa sasa naenda kumpoteza huyo mtu ama vipi.
Anasema jamani, naomba ushauri. Kuna mwanamke nimezaa naye, lakini kashauriwa na mama yake aniletee mtoto, na mtoto bado mdogo sana, na yeye ameenda kufanya kazi za ndani. Anafanyaje na huyo mtoto?
Amemzalisha yani familia kwa ina taarifa ama mtoto amempata katika mazingira yapi? Ni nyie ni wanandoa ama ni watu ambao tayari mlikuwa mmeshapita procedure?
Anasema yeye ana mtu amezaa naye.
Basi ni mtu ambaye ni kama mzazi mwenza tu, si ndio?
Yeah.
Na imetokea hivyo, ndio apeleke mtoto. Sasa
Na mtoto amepelekwa bado mdogo, na mama ameshaondoka kwenda kufanya kazi za ndani.
sijajua mtoto anaweza kaa na umri gani, lakini kaa muwe na makubaliano maalum kwenye namna ya kumlea mtoto.
Ndio.
Siku zinakwenda, mwisho wa siku unaweza ukajikuta umelea mtoto, sije ukapata haki yako kama baba, kama tayari utakuwa na maisha yako ama mshaachana, lakini ndio tayari umepata mtoto. Kwa hiyo kuwepo na makubaliano maalum. Kama ni mtoto nimeamua kukaa naye, basi yani hamumtaki tena, kwa sababu hata mwenyewe mama anaweza kukaa na huyo mtoto. Kwa nini aniletee huku kwangu akijua kwamba sisi wanaume kwenye swala la malezi hatupo vizuri sana, kwa sababu muda mtu anakuwa busy na majukumu ya kikazi. Mwisho wa siku nitamweka tu kwa mama mwingine. Kwa hiyo naomba sana fuatilia iwepo makubaliano ambayo atakuwepo pande zote mbili, kwamba mtoto nakaa naye, kama hamtamtambua tena basi mimi nibaki naye mazima. Huwezi kukataa, usikatae damu yako, huyo ni mwanao, ila wewe kama mzazi nenda kwenye familia, wekeni makubaliano pande zote mbili, kisha chukua mtoto, maisha mengine yaendelee. Yeye kama angeona kuna umuhimu wa mtoto, angelea kwanza, kazi zipo tu. Angekaa kwanza na mtoto mpaka kufikia hatua ya yeye kuondoka, hata mtoto akibaki na bibi, mtoto yuko anaenda shule. Lakini kama ameona kazi ni ya muhimu sana na amemwacha mtoto bado ni mdogo, hata chekechea haruhusiwi kwenda, mwanamke ndo anaweza akaa na changamoto sana. Kwa hiyo nenda kachukua makubaliano yoyote huko, kisha chukua mtoto, maisha mengine yaendelee.
Okay. Anasema habari, niite Helen kutokea Tabata. Mimi nilikuwa dada wa kazi sehemu fulani. Ikatokea nikajikuta kwenye mahusiano na mtoto wa bosi, na kwa bahati mbaya tukafanikiwa kupata mtoto. Kanipangishia chumba na lakini hataki kumwambia mama yake ukweli. Je, mnanishauri nini?
Emrudia, mbona kama kina Benja watoto hapo kwamba
Anasema habari, niite Helen kutokea Tabata.
Helena,
Mimi nilikuwa dada wa kazi sehemu fulani, ikatokea nikajikuta kwenye mahusiano na mtoto wa bosi, na kwa bahati mbaya tukafanikiwa kupata mtoto.
Ah. Okay. Okay.
Sasa amenipangilishia chumba, lakini hataki kumwambia mama yake ukweli.
Yes.
Je, unanishauri nini?
Aha. Basi hata hiyo mimba ilipatikana kwa namna ambavyo ni kama mkuwa na mpango na mtoto, lakini mbali na hivyo mlifanya just for fun.
Yeah.
Yani mlifanya kitu okay, ile kwamba mnaitwa sijui ni nini, mmeshughulika na hamjatumia kinga yoyote. Bahati nzuri ametokea mtoto. Mtoto hataki kusema bahati mbaya. Bahati nzuri katokea mtoto. Kwa hiyo ndugu yangu, hapo yeye kukataa kutambulisha ni kwa sababu moja kwa moja huyu mwanaume ana mtu mwingine ambaye ndo anatamani sana kumtambulisha kwa mama. Na wanaume wengi wanapendaga sana akishapeleka taarifa, hata kwa wanawake pia. Wengi wanapenda sana akishapeleka taarifa kwa wazazi, awe ni mtu mmoja. Yaani bora ajicheleweshe wewe, lakini akishakuwa na uhakika basi ndo apeleke.
Aje.
Masuala ya kujichafulia CV ukweni nyumbani, watu wengi hawapendi sana. Kwa sasa yeye ukuta na target yake ambayo ameipanga kwamba fulani ndio nitakayempeleka. Wewe ilitokea tu kwa bahati mbaya. Umeona? Sasa basi kwa sababu yeye amesema kwamba hawezi kumwambia mama, baki ama kanayezungumza naye mwambie kwamba vipi kuhusiana sasa na upande wangu mimi kwako unachukulia kama nani? Na kama unachukulia kama mwanamke wako, maswala ya kuwa pamoja ama kufuata zile procedure za nyumbani utafanya lini?
Lini? Mhm.
Yani wewe muulize tu, okay, kama utaki mimi unanichukulia kama nani? Jijue kwanza we ni nani kwake, usije ukaanza kuipambania nafasi wakati we mwenyewe unajijua kwamba mimi ana mpenzi wake, mimi ni kama tu mchepuko. Sasa kama mchepuko unang'ang'ania kutambulishwa nyumbani ya nini? Kwa hiyo jiulizie, yani muulize kwamba una future gani na mimi? Ujijue mapema kabisa kama ameshakufanya single mom sio mbaya. Masingle mom wapo wengi na ni matajiri na wanaendelea na maisha yao vizuri sana, watoto wao wapo vizuri sana kwenye jamii. Ila jua tu, omba kujua thamani yako ama nafasi yako kwake. Akishakwambia kama ni mpenzi, basi mwambie aanze kufuatilia procedure za nyumbani ili nao utambulike. Kama anakukana kwamba si tulifanya tu bahati mbaya mimi na wewe sina future, muondoe mapema sana. Labda mbaki tu wazazi wenza nini hivyo. Yeah. Japo inauma sana, yani sijui wanawake wanachukuliaje swala hili, lakini naamini wanaumia sana kuzalishwa alafu mwanaume he don't care. Najua wanawake wengi wanaumia sana sana.
Kabisa. Anasema kwa kweli ni ngumu sana kumtengeneza au kumbadilisha mwanamke, haiwezekani. Labda abadilike au kujitengeneza mwenyewe. Nilitumia muda mwingi kuwasoma wanawake, lakini mpaka sasa sijafaulu mtihani huo. Ila wanawake wanapaswa kuwa makini na mioyo na hisia zetu wanaume, maana kuna wakati sisi wale wenye mapenzi ya kweli na upendo wa dhati wanatupotezea mazima, watatupoteza mazima. Anaitwa Frank huyu wa Mbezi Beach.
Asante kwa ushauri. Unajua mapenzi yalivyo mazuri yanagonga both side.
Hayana mbabe.
Hayana mbabe, yani anapiga pande zote mbili. Maana kuna watu wengine wanaamua kujitoa tu. Nafikiriaga sana kwenye maisha hivi, unaweza ukajiwekea mipango ya miaka 3 bila kuwa kwenye mahusiano.
Kwa wanawake au kwa wanaume?
Pote. Yaani miaka 3 na siingii kwenye mahusiano, ni focus na masuala ya mengine. Inawezekana kweli?
Inategemea. Inategemea unataka kufocus wapi. Ukiwa baharini?
Labda kwenye mambo ya kazi, tunasema kwenye hakuna, kila mtu atafuta pesa.
Hapana, kuna namna tu, kuna namna mtu utatoboa.
Miaka 3 watu hawatoboi. Mazingira yatakufanya ujikute umeingia. Ila ukikaa sehemu ambapo mazingira ya kushawishi unatoboa vizuri sana.
Unakaa kabisa.
Hata jeshini unatoboa. Jeshini kaa jeshini unatoboa vizuri sana.
Bila hata kuambiwa. Yaani hata ukienda melini unatoboa.
Melini. Melini utoboi, melini utoboi.
Ukaamua zako kwa wewe ukaamua kwa baharia unatoboa.
Utoboi.
Wewe fikiria utapumzika vipi?
Sasa kuna muda fulani utapumzika.
Unaamua kula mkataba wako wa mwaka, unahakikisha mwaka baada ya mwaka unashuka labda wiki mbili, unapumzika miji ile ya watu, unarudi tena melini.
Oya, samaki wana omega 3.
Hebu nipishe wewe.
Samaki wana omega 3. Kwa hiyo wewe unaweza ukala hapo ukajikuta ni mwili joto ile mbaya.
Mimi sinasikiaga kuna story,
Sasa joto ile basi uko zako baharini huko unamtaka nani sasa?
lakini sinasikia kuna story kwamba unakuta meli inatia nanga sehemu fulani alafu watu wanachukuliwa yani kwa ajili ya kuwapoza mabaharia kwa sababu hali ni mbaya.
Inategemea sasa umbali. Anasema bwana yeye anajua kabisa kwamba mpenzi wake hampendi.
Anajua nahisi.
Anahisi, anajua, anahisi vyote kwa pamoja.
Sara, unajua ungetueleza kwa nini wewe unaona kwamba upendwi. Ungetaja sababu ingekuwa ni vizuri sana. Kwamba ni unahisi upendwe ni yani kwa nini? Unaweza kuuliza kwamba kwa nini wewe unaona kwamba ni upendwi? So ungetuambia kwamba kuna vitu ananifanyia 1 2 3 1 2 3.
Upendwe. Yeah.
Mimi kwa hivyo anavyonifanyia, nimemuomba vocha amekataa, anipendi. Niomba tutoke usiku saa 5 amenikatalia. Yaani kweli saa 5 mashosti zangu ametoka saa 5 usiku. Yeye amekataa, tena amenikataza nisiende, hanipendi. So ungetuambia vitu gani ambavyo vinafanya mpaka uhisi haupendi, kwa sababu watu wasemaga kwamba unajua hisia sio ushahidi wa kwamba upendi. Hisia ni kwamba nahisi, sio ushahidi. Bali huwa tunaona hatupendwi kwa sababu ya matendo ya kujirudia rudia. Ndio maana hapo tunafikiria hatupendwi, kwamba nimeshakwambia jambo fulani lakini unarudia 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 unarudia. Uliniambia kwamba utanitafuta, mbona hata unitafuti? Lakini ilikuwa ni jambo la kujirudia rudia rudia. Hapo ndo tunachukulia kwamba okay, usikivu umeshindikana, kuelewana kumeshindikana, kuthaminiwa pia kumeshindikana. Unapothamini mtu utamsikiliza na utatimiza. Vyote vimeshindikana. Kwa hapo sasa ndo tunaona kweli kuna upendo.
Okay.
So baada ya hapo, kanaye zungumza naye, muelezee kama ambavyo umekuja kutuambia sisi, basi sisi tunakurudisha tena tabia ambazo anakufanyia unazijua. Umeshindwa kutuweka tu hapa sisi wazi. Kamtajie hizo tabia ambazo zimekupa wasiwasi, then muone atazipokeaje. Akizipokea kwa namna ya kukubali kurekebishika, basi kubali kweli umeplay part yako kumrekebisha mwenzi wako na amekuelewa. Lakini anapokujibu kwa hasira ama he don't care, ni hajali wewe unavyojisikia, hilo nalo ni jibu tosha kwamba hakuthamini na kweli hakupendi.
Tafadhali guys, msitupigie simu. Mtume message. Anasema kuna mwanaume anavimba kwa wanaume wenzie, mimi ni mtu wake, ila hajawahi kunitongoza. Nimfanyaje? Maana boyfriend wangu tayari ameyasikia. Naitwa Hadija kutokea Mbande.
Boyfriend ni mwanaume ambaye ni mtu wa kwanza kwenye kukuamini. Hata kama ukisema nimekutana na malaika, watu wengine wakakataa, boyfriend wako ni mtu wa kwanza kukuamini kwamba mama, nakuamini kweli umekutana na malaika, kwa mimi nitabaki na wewe. Kwa hiyo umeshampa taarifa, mwanaume naye naamini ni gentleman, hawezi akachukua maamuzi tu haraka haraka. Ameshakusikiliza, kinachofuata kwake mwanaume ni kukuamini kwamba baba, mimi huyo sina taarifa naye, anajinadi tu, na huwezi jua labda hapendezwi mimi kuniona niko na wewe, ama huenda alikuwaga anatarajia kunipata alafu amekuja kujua nipo na wewe, so ananipakazia. Lakini mimi sina ukaribu wote, hata mawasiliano naye sina, na kama yapo alichukuaga kwa ajili ya 1 2 3, lakini nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya wewe kuwa na amani, either kumblock ama kufuta chochote.
Okay.
Wewe muelezee mtu wako ni anakutosha yani wewe tu mwanaume wako, boyfriend wako akisha kukuelewa, usiwe na wasiwasi. Yani hata atangaze huko ameshalala na wewe, wewe tulia, as long as mtu ambaye unamhofia unaweza ukampoteza ameshakuamini, maisha mengine yaendelee.
Wanaume mnaelewaga. Luka, saizi hapo usikie mpenzi wako ndo yuko huko.
Ndio maana nimetumia neno gentleman. Sure kwamba be gentleman.
Okay.
Gentleman, yes. Yani si ndio maana nitumia neno gentleman.
Maana ni hatari.
Maana nitumia neno gentleman.
Yeah, anasema naitwa CLEVER. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu na tulianza process za kutambulishana kwa wazazi. Ila siku moja kabla ya Valentine nilimpigia simu kwa ajili ya kumsurprise. Lakini akaniambia kwa ukali, usinipigie simu. Kisa amempata mwanaume na wameshatambulishana na ndoa itafungwa hivi karibuni. Mwanzo nilihisi ni utani, lakini alirudia kwa msisitizo. Yani sikuamini, nilihisi ganzi na mpaka leo hii sijui cha kufanya. Naombeni ushauri.
Kama haujamfanyia kosa lolote ambalo limemfanya akachukua uamuzi wa kuingia kwenye mahusiano mengine na mpaka kwenda kuyapa uthibitisho kwa wazazi, kama hukumfanyia chochote, usiku Sijui ni Mkristo, sijui Muislamu, lakini najua ni mtu yoyote. Usiku muda ambao umetulia vizuri kabisa, hakuna makelele, hakuna watu wanaopiga piga mziki majirani. Tulia afu zungumza na Mungu wako, mshukuru ukiamini ya kwamba kesho yako ameiona yeye na kuna mtu mzuri sana ameandaliwa kwa ajili yako, na ushukuru kuondolewa kwa mtu ambaye huenda angekuwa ni changamoto kwenye safari ya maisha yako. Usianze kulalamika, we ni mwanaume, we ni king. Wanaume hatuliagi sana kwenye mahusiano.
Mambo ya makii.
Ameshaamua kwenda, ni kwamba hakukuthamini. Endelea kufocus na maisha yako. Malkia wako yupo, ipo siku huyo atakutafuta tu, kama atakukosa atawaambia mashosti zake, yule alishawahi kuwa boyfriend wangu, nishawahi kudate naye yule, ashakuwa shemeji yangu, sema tu mimi upumbavu wangu. Umeona? Wanawake wengi tena, usijione umepoteza. Wanawake wengi wanakujaga wanatuambia sisi hapa hapa kwamba alikuwa ananipenda, alikuwa ana processes, lakini mimi nijikuta tu nimependa yule mwanaume mwingine kwa sababu ya hiki na hiki, nikamruhusu aende nyumbani, lakini bado najikuta nampenda yule wa mwanzo. Kwa wale usijali, endelea kujenga maisha yako. Wewe ni mfalme, hutakiwi kulia sana. Umeelewa? Kama tu hujafanya kitu chochote, usiku muda umetulia, kama ni mtu wa Mungu piga goti, mshukuru Mungu, alafu songa mbele.
Anasema mimi nina mpenzi wangu, nimemsubiri tangu tunasoma shule ya msingi. Mimi nilipofika form 1 nikaacha shule kwa sababu nilikuwa naumwa. Na akaweka ahadi kuwa nimsubiri atakuja kunioa. Ila sasa hivi amebadilika sana na inapita hata wiki hajanitafuta. Je, hapo napendwa kweli? Naitwa Mwanahamisi ya Bungoma.
Mwana mdada huyo. Na ndio kama nilivyotoka kumshauri huyo mwenzio kwamba of course huwa hatuhisi kutokupendwa, bali tunaangalia matendo ambayo yanajirudia rudia ndio tunaassume yanaonesha ni kwamba mtu ameshindwa kukuthamini. That's why hakusikilizi na anaamua kujali furaha yake tu, kwamba anajijali yeye, hajali wewe unajisikiaje. Huko ndo kutokupendwa. Lakini inapokuwa imefikia hatua ya wapenzi, hakuna ugomvi, mnakaliana kimya wiki, tayari penzi linavuja. Kuna sehemu kuna mvujo. Sijui mazingira yenu mlipo, sijui kama mpo karibu, sijui kama ni long distance. Na hapa tulishawafundishaga watu ambao wanaostahili long distance ni wapi. Tushawahi kuelekeza hapa sana tu. Tuna masomo mengi sana ambayo tunaelekezaga hapa.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kama umeona wiki imekata hakuna ugomvi, hiyo kwetu tunaita ni red flag. Tayari ameshakuashia indicator ya kulia kwamba ndugu yangu, siendelee na safari, mimi nakunjia hapa. Kwa hiyo punguza mwendo, ukienda sana utamgonga.
Penzi limevuja tena. Anasema yeye anaitwa Gift kutokea Tegeta. Mimi nina mwanamke wangu nampenda sana. Kila ninapopata tatizo anakuwa bega kwa bega na mimi. Na hata nikiwa na changamoto za kifedha haoni shida kunipa pesa. Ila kila nikimuomba tendo anakuwa mzito sana kunielewa. Je, kuna upendo wa kweli hapa?
Anakuwa mzito kwa sababu gani? Jamani, mnapokuwa mnatuambia, hebu mtupatie pia na sababu ili twende kwenye specific point. Twende kwenye yani kwenye nani point moja kwa moja, tusiende in general. Tunapoenda kwenye in general tunashindwa, huenda tunashindwa kukupatia kile ambacho unastahili kukipata.
Yeah.
Kwa hiyo hapo anapokuambia kwamba yupo amekuonyesha vitu vingi sana, ila kwenye upande wa tendo tu amekuwa mgumu. Amekupa sababu gani za yeye kutokushiriki?
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.